Kwa majina naitwa Koplo Sofia Peleka, ni askari wa Jeshi la Polisi Tanzania, afanya kazi ofisi ya Mkuu wa Usalama Barabarani, mkoa wa Katavi, kitengo cha elimu ya usalama barabarani.
Mm. Sawa, karibu sana.
Asante, niko hapa kwa ajili ya tuseme kukumbushane kwa watumiaji wa barabara hawa kundi la wapanda pikipiki, magurudumu mawili lakini na magurudumu matatu, lakini lengo ikiwa ni kuzifata sheria na taratibu za usalama barabarani na hatimaye kuzuia kabisa ajali za barabarani.
Mm.
Kumekuwa na mazoea, uendeshaji wa kimazoea, hasa hawa wapanda kundi hili la wapanda pikipiki.
Mm.
Wengi wao wamekuwa hawafati sheria na taratibu za barabarani. Tunaona, najua wanaotusikiliza wengi wanatumia barabara hasa kwenye maeneo ya makutano ya barabara, kwenye vivuko vya kwa miguu, hata pale kwenye taa pale site pale.
Mm.
Tunaona wapanda pikipiki wakifika pale anaweza kakuta wenzake waliomtangulia, aidha hao wanaoendesha magari wamesimama, lakini wao wanalazimisha kupita pembeni bila kujali, anapita kulia, anapita kushoto, yeye anakuwa hafati kabisa, yani ile taa inakuwa haimuhusu.
Mm.
Niko hapa sasa kutoa wito kwa wale tunaofanya vile. Wengine wanakuwa wanadiriki kupita hadi njia za mtembea kwa miguu. Ukiwa unatoka kule chini, wakikuta magari yamesimama, wanatoka barabarani, wanavuka vile vitofali, wanaingia njia ile ya waenda kwa miguu na wanavuka. Sasa unafikiria kwamba huyu mtu yeye anakuwa ana haraka ya namna gani?
Mm.
Ama yeye anakuwa na uspesho gani kwamba yeye hawezi kufata sheria za barabarani?
Mm.
Natoa wito kwa wale tunavyofanya vile tuache. Ile taa iko pale kwa mujibu wa sheria. Kuwe na mtu anapita, kusiwe na mtu anapita. Ni wajibu wako kusimama na kutii sheria za usalama barabarani. Mkisema kwamba labda kuwe na askari wanakaa pale, haijalishi kwa mtu ambaye ni mwelewa, amesoma, anafahamu sheria ya usalama barabarani ni ipi.
Mm.
Ile taa iko pale kwa niaba ya askari.
Mm.
Hamna haja ya kupoteza tuseme matumizi mabaya ya rasilimali watu, wakati ile pale iko pale kwa niaba ya nani? Ya askari.
Mm.
Sasa mtu ambaye anafahamu kabisa, mimi naamini wote wanaoendesha wanakuwa wanafahamu, isipokuwa tu ni makusudi. Mtu anaamua tu kufanya makusudi, yani kwamba sasa tuseme anapambana na serikali, anashindana na serikali, anashindana na sheria ambazo zimewekwa, lakini ni makusudi kabisa.
Ndiyo, na serikali. Mm. Yes.
Hiyo inapelekea pale kunakuwa na ajali za mara kwa mara. Zingine sijui wanamalizana, mnakuta tu hapo kuna vioo vimevunjika, lakini hamwakuti. Ina maana pengine sio wanamalizana au wanagonga na kukimbia au vyovyote vile, lakini wote tukifuata sheria nasema sidhani pale kama kutakuwa kuna shida.
Wahusika hawapo.
Sababu kila anayefika pale anaona taa imewaka ya kumsimamisha, anasimama.
Ndiyo.
Imewaka nayo mruhusu kwenda, anaenda kwa utaratibu kabisa, kwa sababu inakuwa ni tunaenda kwa zamu.
Mm.
Anayetoka huku mpanda hoteli ana zamu yake, anayetoka kule juu ana zamu yake, anayetoka kule pia ana zamu yake.
Mm. Mm.
Sasa pale mnagongana kivipi?
Mm.
Mnagonganaje? Lakini hawa wengi hawa ni wa pikipiki, ingawa wapo na wa magari wachache, lakini wengi wao ni pikipiki.
Wachache.
Na ukimfuatilia unasema kwamba huyu mtu ana haraka ya kwenda wapi?
Mm.
Unakuta anatoka pale anafika Tambukareli anapaki pikipiki, kwamba alikuwa na haraka ya kwenda kupaki pikipiki.
Hapana, hakuna haraka yoyote tuseme. Mazoea.
Na ile inapelekea hata kwenye uendeshaji, hata kwenye barabara zingine, tuachane na pale kwenye mataa. Ya watu mara nyingi wanakuwa wanasababisha ajali ambazo zinakuwa za kugonga kwa nyuma.
Mm.
Unakuta mtu labda mtu mwingine ambaye ni mwelewa, hata wanaoendesha magari anafika kwenye kivuko, sababu kabla ya kukifikia kabla kivuko kile kuna bango ambalo linakuonyesha kwamba mbele yako kuna nini, kuna kivuko. Kwa hiyo mtu anaanza kupunguza mwendo na hatimaye pengine kusimama kabisa.
Kuna kivuko.
Lakini unaona mtu anayekuja nyuma yako wa pikipiki amejaa. Wengi wamekuwa wakisababisha ajali za namna hiyo.
Mm.
Na wengine hawa wanaokuwa wanaendesha hizi bajaji hizi, akiona abiria yani anachanganyikiwa kabisa. Yaani popote pale, iwe kwenye kona, haangalii hata mbele yake kuna chombo kingine, yeye akishaona abiria tu anachanganyikiwa, popote pale anasimama kupakia nani, imradi tu ameona abiria. Jamani, wewe mwenyewe kwanza, serikali inakuhitaji wewe, una familia inakuhitaji, lakini jamii pia inafanya nini, inakuhitaji, lakini bado umebeba roho za watu, umepakia watu, unasimama popote pale, haijalishi iwe kwenye kona, iwe kwenye msongamano wa vyombo vya moto, imradi tu umeona abiria.
Mm. Mm.
Jamani, tuangalie kwanza usalama wako wewe na mtumiaji mwingine wa barabara. Abiria wapo tu. Simama sehemu ambayo inastahili, sehemu ambayo unatoka kabisa nje ya barabara, abiria anakuja anafanya nini? Anapanda. Tusiwaze tu 500 au 1000. 1000 inasababisha vifo vya watu ama ulemavu wa kudumu, aidha wewe au hata au uliowapakia ama watumiaji wengine wa barabara tofauti na wale waliokuwa kwenye chombo chako. Niseme tu kwamba wengi pia wamesoma. Isipokuwa tatizo wanasema ni sijui niseme ni mapuuza Kiswahili rahisi.
Mm.
Watu hawajali. Akishapanda pikipiki, yaani unaweza ukahisi kama huyu mtu sijui kama akili inamruka hivi. Yaani binafsi huwa nawaza, wakati mwingine nawaza sijui kwenye pikipiki huwa kuna nini.
Mm.
Kwamba mtu akipanda pikipiki anapoteza ule uelewa wake ule wa kawaida, sijui ama inakuwaje. Lakini kumekuwa na tabia nyingine ambayo hao wapanda pikipiki ya magurudumu mawili hao wanapakia abiria zaidi ya mmoja, lakini wakisimamishwa hawataki kusimama.
Mm.
Lakini na sisi sasa tuna kwa sababu askari anatakiwa atumie mbinu yoyote ile kumfikia mhalifu, tunatumia mbinu ambazo tunazijua.
Ndio.
Tunawakamata kwa wingi kwa sasa. Wanaonisikiliza ambao wamepitiwa na hii issue hii wanajua, tunawakamata, na hili zoezi litakuwa ni endelevu.
Mm.
Tutawakamata kwa kwenda mbele, tutawafikisha kwenye vyombo vya kisheria, watatumikia adhabu zao kwa sababu hawataki kusikia. Yaani tungekuwa tunafuata taratibu na sheria za usalama barabarani.
Mm.
Mimi naamini huu mji wetu bado ni mdogo, vyombo sio vingi, sidhani kama kungekuwa kunakuwa na ajali za hapa na pale.